Masjid Sunna TV.
Sadiqahu, na mtu akamtukuza rafiki yake, akamheshimu rafiki yake, akamtunza na kumuenzi rafiki yake, lakini waaqa abahu au ummahu, akamuasi baba yake au mama yake. Rafiki yake akawa kibindoni, anamhifadhi, anamwenzi, lakini baba yake hana maana, mama yake hana maana. Yatapotokezea haya katika ardhi, basi hakuna salama. Ondoa matumaini, Mwenyezi Mungu ataipiga ardhi lazima, na atawachanganya wema na wabaya wote. Madhali kuna watu katika ardhi marafiki zao bora zaidi kuliko wazee wao, basi hakuna salama. Likitokezea hilo, basi alaisa tilka ahwaluna, je, watakataa binadamu kwamba hiyo sio hali yetu sisi? Alaisa tilka ahwaluna baada zawaji, hii sio hali yetu sisi baada ya kufunga ndoa. Alaisa alkathiru minna yattajihu ila zawjatihi, si ndio inavyokuwa wengi wetu wanaelekea zaidi kwa mkewe au kwa mumewe mtu. Wayansa abahu wa ummahu, na akamsahau babake na mama yake. Hivi ndivyo inavyokuwa, anakuwa mtu baada ya kufunga ndoa tu, baba yake na mama yake wanakuwa wahasimu wakubwa, na anaweza kuwakubalia wachawi kwamba baba yake na mama yake ndo wabaya wasiompenda. Sasa ati alomchukulia mimba miezi 9, akamwengesha engesha, akampeleka skuli, akampeleka chuoni, akamfanyia kile la kumfanyia, ati sasa akageuka kuwa ni mchawi wake, hampendi, hata kumtoa kikoa. Sasa hivi sasa amekuwa mpenzi wake sasa hivi ni mkewe zaidi au mumewe zaidi, na wazee wake sasa amekuwa ni wabaya wake. Sasa insha Allah tutakuja kuimaliza maudhui hii katika darasa ya kesho, kabla ya kuanza kuingia baadaye na darasa kuhusiana na mambo ya hija. Inshallah kesho tutamaliza yaliyobaki. Ni mambo manane kwa hakika, yamebakia nusu hatukamaliza. Anasema muulizaji, mtu ambaye hasali inafaa kuitikia salamu yake au kumtolea wewe? Kwa hakika madhali ni Muislamu itafaa, ila ukiweka mikakati pamoja na kumwambia kwamba mimi sitosema na wewe, mimi sitoitikia salamu yako na sikutolei mpaka nikuone unaswali. Hii ala sabili taadib, katika njia ya kumtia adabu, hiyo barabara. Lakini bila ya kumfahamisha, madhali ni Muislamu, ana haki ya kupata salamu yako na una haki ya kukutolea uitikie. Hii ni haki Mtume kaiweka haki almuslim ala almuslimi, haki ya Muislamu juu ya Muislamu. Mambo sita kwa yataja kwa mguu yote, hakumuingua yule hivi yule hivi, la. Kwa hakika kama utakumtia adabu, lakini sasa sio katika kuswali tu, hata katika jambo ovu analolifanya unamwambia kwamba mimi kwa hakika siwezi kusema na wewe mpaka uache bidaa hii. Sio swala tu, mpaka uache bidaa hii, au mpaka uache zinaa hii, mpaka uache ulevi, na mpaka uache riba, na mpaka uache kadha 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 kadha, mpaka uache kushirikisha namna kadha kadha. Hii unamwambia kwamba mimi kwa hakika ninahasimiana na wewe. Ndivyo maswahaba walivyokuwa wanawafanyia wenzi wao pindipo inapotokezea hivyo. Lakini kwa upande wa kuitikia salamu unaweza, na kumtolea salamu unaweza, pengine huko kutamfanya avutike, aone mazuri ya Waislamu. Si kufukuzwa huyu, atakasogezwe karibu na Waislamu. Huyu hatengwi, anawekwa karibu zaidi na Waislamu apate kuswali na yeye vile vile. Si kukaripiwa, ni kusogezwa karibu. Salamu yake akitoa itikiwe vizuri, na yeye atolewe, atakiwe amani ya Mwenyezi Mungu. Lakini aambiwe wakati anapoonekana kwamba kaambiwa mara nyingi kuswali anafanya ukaidi, aambiwe sasa tunakutenga, sasa hatukusemeshi. Hilo jambo hata kwenye Qur'ani utalikuta watu wamegomewa. Kugomea ipo kina Ka'b ibn Malik na Murara ibn Rabi'i na Hilal ibn Umayya wamegomewa kabisa kwa muda maalum, hawasemeshwi kabisa kwa sababu ya kosa walilofanya. Na hili la kutokuswali ni kosa kubwa. Anaweza mtu akagomewa kabisa kwa kutokuswali, watu wakamnunia mtaani, wasimsemeshe vizuri kabisa, hata akitoa salamu hawaitikii, wanamwambia kwamba kosa lako ni moja tu, twataka tukuone unaswali basi, mpaka aone unyonge aanze kuswali na yeye. Lakini bila kumjulisha itakuwa ni unyonge, itakuwa ni kumdhulumu. Pengine hajui uzito ulipo, anajua ni jambo la kawaida tu, shati aambiwe uzito ni huo kwa hakika. Na kuto kuswali ni kosa kubwa sana, kunaondosha baraka katika umma, kunaondosha baraka katika nchi. Sheti aambiwe tunakugomea kwa sababu ya kuto kuswali, alijua hilo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala karban illa farajta wala 'ayban illa satarta wala daynan illa addayta wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hadina واهد بنا واهد جميع الناس أجمعين. اللهم هدنا وسددنا، اللهم هدنا وسددنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadith kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Katika kuendelea na mambo manane aliyoyataja mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, mambo manane ambayo yakipatikana katika umma wake, anasema na Mtume, halla bihimul bala, imehalalika kwa umati wangu misukosuko na shida na tabu. Kwa ufupi, waondoe matumaini umati wangu duniani kama watapata salama wakiwa nayo mambo manane. Katika kumalizia baadhi ambayo tuliyabakisha katika darasa lilomalizika, ili baadaye tuzianze durusi maalum za mambo ya hija, na tutakuwa tukitumia kitabu cha Fiqh Sunna katika darasa za hija. Kwa hivyo wale wenye navyo vitabu vya Fiqh Sunna tutavitumia hapa, na ilikuwa msikiti wa Raha Leo nikaendelee na darasa nyingine kule, lakini wamenikabili mahujaji wanawake wakaniomba kwa muda huu niwache darasa nyingine nizungumzie hizo tu za hija, hata Raha Leo vile vile. Kwa hivyo insha Allah katika darasa za siku mbili msikiti wa Raha Leo, yani Jumamosi na Jumatatu, pia katika kipindi hichi tutakuwa na darsa kuhusu mambo ya hija tu mpaka mahujaji watakapoondoka. Wameniomba mahujaji wa kike niwasaidie hivyo. Kwa hivyo kule Raha Leo tutaanza mwanzo kabisa katika mlango wa hija kwenye kitabu Fiqh Sunna, lakini hapa tutaendelea pale ambapo tulipofika, na tutaanza katika maeneo ya haram ya miji miwili, Makka na Madina, maeneo ya haram. Lakini kwanza tunamaliza mambo manane ya kuondoa matumaini. Lolote katika manane hayo, umma wa Muhammad ukiwa nalo moja tu, waondoshe matumaini katika ardhi kwamba watapata salama. Seuze wakiwa nayo mawili au matatu, au kama watakuwa nayo yote manane pamoja. Basi tukataja la kwanza, idha sara almaghnamu duwalan, itakapokuwa mali za watu zinachukuliwa na watu wenye uwezo kwa nguvu, waondoshe tamaa watu katika ardhi kama kuna salama. Hakuna salama tena, Mwenyezi Mungu akubali. Wazakatu magharaman, Na umma wa Muhammad utakapoiona ibada ya zaka kuwa ni gharama ambazo ni mzigo mzito, wakaacha kutoa, basi wasingoje jingine ila wangoje adhabu tu. Wal amanatu maghnama, na kama umma wa Muhammad utachukua amana walizopewa na watu kuwa ni mali ya ngawira, yani mtu kapewa kitu bure, wasingoje jingine, wangoje adhabu tu. Halla bihimul bala, itakuwa imehalalika kwa wao balaa. Jingine, wa akrama ar-rajulu sadiqahu, mtu akamtukuza zaidi rafiki yake. Wa aqa abahu, na akamuasi akamwendea kinyume baba yake mzazi, au akamtukuza zaidi mkewe kinyume na baba yake na mama yake, au kwa upande wa mwanamke akamheshimu na kumtukuza zaidi mumewe, akawa anakwenda kinyume na baba yake mzazi na mama yake. Yakitokezea hayo kwenye jamii, basi wasingoje jingine, ile wangoje na kama tu. Thumma madha, kisha jingine lifuatialo ni lipi? Idha labisu lharira, wakati wanaume wazima wakavaa mavazi ya hariri. Idha labisu lharira, wakati wanaume watakapovaa mavazi ya hariri, basi wasingoje jingine, dunia imeshaharibika. Laana ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu ya viumbe zaidi. Wanaume mavazi ya hariri kwao ni haramu, yamekatazwa, na ni halali kwa wanawake, lakini kiasi chao, pahala pao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, awa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, hivi kweli yule ambaye yunashau fil hilya, analelewa na kukuzwa kuzwa kwa mapambo, tabia yake ni mapambo, kupamba pambwa tokea mtoto mchanga anatobolewa herini na shikio lake kwa ajili ya kutiwa herini, anatayarishwa kwa kupamba pambwa. Mwanamke huyu ndo anaweza akalingana akawa ndo mtoto wa Mungu huyu. Makoresho nasema malaikatu banatullahi, oh, ama wamemtukana Mwenyezi Mungu matusi makubwa sana. Halafu wao wanachukia watoto wanawake, lakini kwa Mwenyezi Mungu anamtupia hivyo. Wao wanapenda watoto wanaume, na Mwenyezi Mungu anasema ala awaman yunashau fil hilya, hivi yule anayelelewa kwa kupambwa pambwa, jamani, ndo mtoto wa Mungu. Wa huwa fil khisami, na yeye katika kujitetea pahala kama mahakamani vile au popote pengine, ghairu mubin, si mwenye uwezo kubainisha fasaha ya maneno akasema hasa, kwa sababu umbo lake, jinsia yake, kwamba yeye ni mwanamke, inamzuilia, hawezi kujitetea. Maana baada ya maneno mawili matatu ataangua lio aliye, mara uso wake aufiche kwa viganja vya mikono, anaona haya, kadamnasi imemzidi. Huyu ndo mtoto wa Mungu anafanywa. Kwa hivyo huyu pahala pake kulelewa na kupambwa pambwa, mavazi ya hariri, wanja kwenye macho kidogo, sijui kitu gani kwenye podari nyekundu kwenye mashavu, sijui lipstiki, kazi yake. Lakini kwa mtoto wa kiume, kijana wa kiume, kuanza kuvaa mavazi ya hariri ni nuksi kubwa katika jamii ya Kiislamu, ni kasoro kubwa, ni dosari kubwa ambayo kisirani chake hakuna jengine ila ni kukata tamaa watu kwamba hawatopata neema ila watapata adhabu tu, kama watawaachia Waislamu vijana wao wavae mavazi ya hariri na kuweka vidani na mikufu shingoni na kutoka mashikio yao wakavaa herini kama wanawake na kuvaa mavazi ya kike kike, wasingoje jingine isipokuwa halla bihimul balau, imehalalika kwa wao mabalaa, mabalaa ambayo Mtume atayataja ni mabalaa gani. Jingine, wa idha ittakhadhu alqainati walmaarif walmaazif, wattakhadhu alqainati, na wakaanza kuchukua wanawake waimbaji, wakawatunza, wakawatazamia maisha yao, wakafika mpaka kuwalipa mishahara kwa kazi hiyo.
Na ikawa hakuna ibada, hakuna adhana kusikilizwa wala kitu gani, ikawa watu akili zao zote ziko hapo. Leo kikundi hichi kitapiga wapi? Leo wataimba wapi? Kadabnasi itakwenda kumsikiliza mwanamke kajipamba na pengine kavaa mavazi ambayo hakutimia sehemu zake za mwili, anajionyesha. Wakianza Waislamu kuchukua hayo, basi wasingoje jengine, wangoje na kama katika ardhi. Watakhadhu alqainati walmaazif, na wakaanza kuchukua vyombo vya muziki, wakaanza kuheshimu muziki zaidi. Pahala hapo akiingia, wameingia pahala pakubwa. Muziki ni chombo kikuu anachokitumia shaitani rajim kuwapotezea binadamu. Mwenyezi Mungu amemwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alaihim bikhaylika wa rajlik washarikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum, lakini wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Akamwambia kama unanichallenge, kama unanijadili mimi kwamba utanipotezea waja wangu, nami nakwambia wastafziz minhum, wavute katika hao binadamu, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Sauti ya Ibilisi, mufassirina wengi wamekwenda, sauti yake ni vinanda. Pahala panapoingia instrument ya music, basi hapa poni pahala hapo. Lazima muzeka watu utawatoa katika dini. Lazima music utamfanya mtu kuwa mpumbavu, na music utamfanya mtu amsahau Mwenyezi Mungu. Hakuna swala, hakuna chochote kile, na matokeo yake itakuwa ni kushajiisha uovu wa zinaa zaidi. Mashairi yake itabidi yatungwe mashairi ya kushajiisha uovu wa zinaa, hakuna salama ndani yake. Kwa hivyo wakichukua wanawake waimbaji wakawatunzia maisha yao na kuweka ala za muziki kuzunua kwa gharama kubwa, hapo kwa hakika wasingojee jengine, watu wangojee na kama tu. Wahal asbaha linnasi, na je wamepambazukiwa watu duniani leo, min hammin, kuwa na himma ya jambo jengine, alyauma, siku za leo, siwa almusiqi, isipokuwa jambo hili la muziki limetawala zaidi. Wallahi, mpaka kijana wa Kiislamu naye katoka chuoni hodari, msomaji mzuri wa Qur'ani, akiwa mwanamume au mwanamke, natija ya kiraa badili ya kumpatia thawabu sasa, pengine angelikuwa mwalimu mzuri wa kusomesha wengine, natija ya kiraa na mbinu za ahkami aliyopewa kwenye Qur'ani, matokeo yake anakuja kuzitumia kwenye tarab, kwenye music. Na wakati anafanyiwa mahojiano ya vipindi maalum, vipindi vya wasanii, haoni haya wala fedheha wala aibu kutaja tarehe yake, kutaja historia yake. Je, wewe mambo haya ya kufika mpaka mwimbaji kama hivi wakutajika duniani, haya mambo umeanzia anzia wapi wewe? Anasema kwamba mimi kwa hakika mambo haya nimeyapatia chuoni. Kule chuoni kule mimi ndo nilikosoma Qur'ani kule, na kulikuwa na vipindi kule vya kasida kasida kule, mimi nikichaguliwa na wenzangu kwa kuonekana sauti zetu ni muwafaka sana, sitaweza kuvutia wasikilizaji na hivi na hivi. Kaanzia kwenye Qur'ani, ati ile Qur'ani ndio ilimpandisha juu, hata leo akawa ni mwimbaji. Huo ndo msiba mkubwa uliowaelemea Waislamu kwenye majumba yao, kwa watoto wao na vijana wao. Msiba mkubwa. Badili ya kwamba kahitimu Qur'ani vizuri, awe ni mwalimu sasa, asomeshe watu ahkami tajwidi sasa, matokeo yake sasa orchestra iko nyuma yake inacharaza vinanda. Sasa sauti nzuri na mbinu za kii mbalimbali ambazo ni bayati na huandi bayani za kiraa ya tajwidi anazitumia sasa kwenye muzika. Sasa mambo ya sika sasa na bayati na nahawandi, sasa amekuwa bingwa yeye, na nyuma kuna orchestra namjua huyu kii yake ni kii gani huyu. Kwa hivyo wanampigia pahala pake hasa, wanamjua kwamba huyu anakwenda kwenye sika, kii yake ni fa.
Kwa hivyo anampigia kwenye faa, na mwingine do, na mwingine mi, na mwingine hii kadha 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 kadha, kama fani hiyo anavyoelewa watu wa muziki. Hasara kubwa kwa Muislamu kuwa katoka chuoni kasoma Qur'ani vizuri, alafu baadaye natija yake anaachilia mbali kitabu, anakwenda kukaa kwenye kadamnasi, mwanamume mzima anaimba. Hii ni sauti ya shetani anaitumia kuwapotezea watu. Wakifika hapo umma wa Muhammad wasingoje jengine, wakate tamaa kabisa. Kama watapata kheri katika ardhi ni kwamba Mwenyezi Mungu atawapiga, atawaharibia maisha yao. Wasitafute watu lililowasibu, dawa wanayo wenyewe na maradhi wanayo wenyewe. Wa hal asbaha linnas min hammi alyawma siwa almusiqi, watu nadhani wamepambazukiwa leo na jambo muhimu zaidi isipokuwa muziki, walghinai, na mambo ya nyimbo, wa mushahadati alaflami, na kushuhudia filamu ama za sinema au za video majumbani. Sasa watu wote wamekuwa interest na mambo hayo. Umma, jamii ya Kiislamu iko hivyo. Wallahwi, na mambo ya upumbavu mbalimbali, walbu'd, na kila wakati wanajifukuza, wanajitenga mbali ani dini, kwenye dini, waljahli, na kujingikiwa bitarikhi lislami walmuslimina, kujingikiwa na tarikhi ya Kiislamu hawaijui, na tarikhi ya Waislamu hawaijui, bali yeye anaijua tarikhi ya waimbaji. Atakutajia orodha ya waimbaji wa Kiarabu wote duniani, Umm Kulthum, Farid al-Atrash, Abdul Wahhab, Abdul Halim Hafidh. Anajua mpaka siku zao walizozaliwa, wanajua siku miezi yao na miaka walivyoanza kuimba, wamesoma mpaka gani na siku za kufa wanazijua, lakini hajui maisha ya Abubakar Siddiq wala ya Umar wala ya Uislamu hayajui. Anajua maisha ya waimbaji na anajua mpaka waimbaji wa kizungu vile vile, kina Cliff Richard, Elvis Presley, mpaka kina Bob Marley na mambo walioyafanya duniani na wapi wamekufia anajua, na nyimbo zote alizotunga anajua mpaka mwisho wake, na kila mashairi yote kahifadhi, lakini kwenye dini yake yuko mbali kabisa. Kama atapishwa pahala muislamu huyo aswalishe, kwa mfano kaingia msikitini kuswali, basi hayo matapishi yatakayotoka mdomoni anapotamka Qur'ani hapakaliki, bora atapike mbwa. Pengine matapishi ya mbwa unaweza kustahimilia kidogo, ukachukua maji na ufagio ukafagia, ukastahimili pua yako, lakini matapishi atakayotoa muislamu wakati anatamka Qur'ani hapakaliki, matusi makubwa mno, uvundo unaomtoka hatari kubwa. Thumma madha, kisha nini tena baada ya hayo? Wa ukrima rajulu, jengine katika hayo manane, na pale anapotukuzwa mtu makhafata sharrihi, kwa kuogopewa shari yake. Anatukuzwa mtu kwa sababu ana shari. Hebu mjipendekeze we, kwa sababu anaogopewa shari yake. Si kama anatukuzwa kwa sababu ni mwanachuoni, si kama anatukuzwa sababu yeye ana Qur'an atawapa watu. La, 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 la. Anatukuzwa kwa sababu ni mtu mbaya sana. Kama hukumtukuza atakuua. Bas likifanyika hilo kwa umma Muhammadi, wasingoje jingine, watu wangoje na kama tu. Wa ukrima rajulu, endapo ataheshimiwa mtu, endapo atatukuzwa mtu, endapo atapewa hadhi mtu, makhafata sharrihi, basi kwa sababu ya kuogopewa shari yake. Thumma madha, baada ya hapo jingine nini? Jingine, walaana akhiru hadhihi al-umma awwalaha, na itakapotokezea kuwalaani watu wa mwisho umma huu, kuwalaani wa mwanzo, wakawatukana wakawasubu. Ikawa leo kuna watu duniani wanamtaja vibaya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, wala wakitajwa watu kama hawa husikii Muislamu kusema radhiallahu anhu, lakini wengine wakitajwa basi huruka mtu qaddasallahu sirrahu na hivi na hivi na hivi na hivi, na kuthubutu mpaka kuwalaani watu wa mwanzo.
Watu wa mwisho wanalani watu wa mwanzo. Tena pengine mtu hakufika popote, hana lolote, anathubutu mtu kumtoa maanani Imamu Ahmad bin Hanbali, anamtoa maanani Imamu Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, anamdhalilisha na kumdharau Imamu Malik ibn Anas kwamba hawakujua kitu, kwamba wao, na anathubutu kusema makafiri, kwa sababu atakapotamka mtu kafiri leo hii kwa kumwambia mtu yeye anafunga na kufungua mwezi anapouona popote au kupata habari popote, kama atamwambia ni kafiri, kafiri sio yeye, kafiri Ahmad bin Hanbali, kafiri Imam Malik ibn Anas, kafiri ni Nu'man bin Thabit. Maana hayo mambo yametoka kwao, wao ndo waliona hivyo. Katika upande wa maimamu wa Kisunni, rai ya imamu mmoja tu Shafi'i ndio iliyokwenda kwenye hayo mambo ya maana, kila mtu na kuona pahala pake na hivi na hivi. Na huyo Shafi'i halaumiwi, anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, mimi msichukue rai yangu na kauli yangu, ikisihi hadithi ya Mtume basi na mimi niko huko huko, nahamia huko na ninawacha maneno yangu. Ati wanalaaniwa leo maimamu kwamba hawana maana kwa suala hili. Watu wa mwisho wametokezea kwamba wana maana, wanajua, wanajitukuza, amri ziko kwao, na maimamu hawa hawana maana hawa. Ikifika steji hii, ondosha tamaa katika ardhi kwamba itafika salama. Hakuna salama. Hala bihimul balau, itakuwa imethibiti, imehalalika kwa wao viumbe kutokezea balaa. Wakati gani huo? Wakati walaana akhiru hadhihi al-umma awwalaha, watapowalaani watu wa mwisho wa umati huu kuwalaani wa mwanzo waliopita nyuma huko. Imam Malik ibn Anas anasema ma lam yakun al-yawma dinan, lolote ambalo halikuwa ni dini wakati huo wa masahaba kwenye karne tatu bora na matabiina, anasema fala yakunu al-yawma dinan, wasidanganye Waislamu, haliwezi kuwa leo dini. Hawana nafasi watu ya kuwalaani watu wa mwanzo, wao hawana maana, hawana nafasi kabisa. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala, hawawezi kulingana aliotoa mali yake leo hii duniani, hawezi kulingana man anfaqa, kulinganisha na wale ambao wametoa mali zao min qabli al-fathi, kabla ya fathu ya sulhu ya Hudaybia, waqatala, na wakapigana katika dini ya Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa sawa. Min alladhina anfaqu min ba'du waqatalu, kulinganisha na wale ambao wametoa mali zao na roho zao baada ya kupita hao, yani baadaye, hawezi kulingana kabisa kabisa. Ulaika, hao wa mwanzo, a'adhamu darajatan, wana malipo makubwa zaidi, wana daraja kubwa zaidi. Ulaika a'adhamu darajatan, wana malipo makubwa zaidi min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Lakini wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao madhari ni Waislamu, Mwenyezi Mungu amewaahidi mema kama watakuwa wanakwenda kwenye njia ambayo mtume kaja nayo. Likifika hili vile vile kufanywa na Waislamu, laana akhiru hadhihi al-umma, watapowalaani watu wa mwisho umati huu, au walaha, kuwalaani watu wa mwanzo wake, basi wasingoje jingine, watu wangoje adhabu tu. Madha yahduthu, kitatokea nini? Idha hadatha kullu hadha, pindi yakitokezea yote haya au pengine baadhi ya haya, yani idha sara almaghnamu duwalan, itakapokuwa mali za watu zinanyang'anywa kwa nguvu na wenye nguvu, wasarat zakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama kubwa inashindwa kutolewa, wal amanatu maghnama, na amana ikawa ni mali ya ngawira, mtu anaona kapewa kitu bure, harejeshi tena kwa watu. Wa akrama rajulu sadiqahu, na mtu akamtukuza rafiki yake zaidi. Wa aqa abahu, na akamuasi baba yake au mama yake. Walabisa nnasu alharira, na watu wanaume wakavaa mavazi ya hariri. Watakhadhu alqainat, na wakachukua waimbaji wanawake. Walmaazifa, na vyombo vya muzeka. Wa ukrima rajulu, na akatukuzwa mtu na kuheshimiwa mtu, makhafata sharrihi, kwa sababu ya kuogopewa shari yake. Walaana Na wakathubutu kulani akhiru hadhihi lumma, watu waliokuja mwisho wa umma huu wakathubutu kuwalani awalaha, wa mwanzo wake. Mtume anasema falyartakibu, na wasubiri arriha alhamraa, na upepo mwekundu. Falyartakibu arriha alhamraa, watu wakifanya haya wajitayarishe, wangojee tu wakati wote ule upepo mwekundu utawavumia. Ataduruna, je, mnaelewa ndugu Waislamu, marihu alhamra ni kitu gani hicho upepo mwekundu? Upepo mwekundu, kwanza kwenye kitabu cha Mungu inapokuja tamko la rih kwa mufrad, basi inakuwa na maana adhabu. Ama inapokuja kwa jamu arriyah, inakuja na maana ya rehma, kheri. Kwa mfano, wa arsalna riyaha lawaqiha, na tukapeleka sisi pepo zenye kupandisha miti maua yake. Hapa riyaha ina maana ni kheri, lakini rihun fiha adhabun alim, ikija kwa mufrad, rihun ni upepo, fiha adhabun alim, ndani yake mna adhabu kubwa. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unaangamiza kila kitu kwa amri ya bwana wake. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, ikawa hawaonekani watu kwenda na kurudi isipokuwa magofu yao makongwe tu. Rih kwenye Qur'ani inakuwa ni adhabu na riyah inakuwa ni kheri. Kwa hivyo Mtume katamka falyartakibu riha, na wasubiri kufikiwa na upepo. Kwanza upepo ni adhabu, halafu upepo wenyewe alhamra, wenye rangi nyekundu. Ataduruna ma arrihu alhamra, je, mnaelewa ni kitu gani hicho upepo mwekundu? Innaha alamradhu almu'diya, kwa hakika hayo ni maradhi yenye kuteketeza na ambayo yanaambukiza kwa kasi kubwa sana, kama vile magonjwa ya kolera, kuhara na kutapika, kama vile magonjwa ya taifodi, kama vile magonjwa ya TB na kadhalika. Hayo ni katika mambo ambayo huitwa pamoja arrih alhamra, upepo mwekundu, yani maradhi almudia, yenye kumteketeza mtu mara moja ghafla, binadamu akakubadilikia. Akihara mara mbili tatu tu, macho yameingia ndani, tumbo limeganda na mgongo, tayari safari anakwenda zake huyo, kama hakuwa hiwa kwa kutiwa maji mwilini, basi maji mengi yamemtoka na anakutoka binadamu. Waqad intasharat, na kwa hakika hayo yote yameenea katika ardhi. Waqad intasharat wa dhaharat, yamekwisha tapakaa sasa hivi na yamedhihiri amradhun ghariba, maradhi mageni mageni ambayo lam yusma anha, hayajapatapo miaka ya nyuma kusikilikana mambo hayo. Vitu vinakuja vipya vipya. Hakukuwa na kitu kiitwacho ukimwi katika ardhi kabisa kabisa, hawakitambui watu. Na kabla ya hapo vile vile hao waliopita nyuma hawakuwa wakijua gonoria wala syphilis wala kaswende, wala walikuwa hawajui. Baadaye ikabidi achimbuke mambo yakaitwa gonoria, syphilis, kaswende, kitu gani kitu gani. Kila siku unapata majina mageni mageni ya maradhi kila siku. Mara usikie kuna ukanda wa jeshi, mengine hayo. Anatoka mtu madonda sehemu ya kitovuni tumboni pale, utafikiri kavaa jeshi ukanda ule mpana, madonda yamemzunguka mpaka mgongoni. Ugonjwa mbaya sana huo. Na ugonjwa huo chimbuko lake liko ndani, nje madonda, lakini ndani kumeharibika, wadudu wamekwisha tafuna chango zote. Na kama atachelewa binadamu kutibiwa, basi anakwenda zake tu, labda iwe zake zingaliko bado na awa hiyo mapema. Kila siku nasikia mambo mapya mapya, majina mageni mageni ya magonjwa yametokeza hayo. Lamma dhaharat bainana hadhihi almubiqat, wakati yalipodhihiri kati yetu mambo haya ya kuangamiza, fa halat alamradhu, yakahalalika maradhi almuudia, yenye kuteketeza vile vile.
Wahalla bina albalau, na ndipo yapohalalika kwetu sisi mabalaa mbalimbali. Wa aqwa anwa'i albalai, na katika balaa lenye nguvu zaidi katika namna za balaa mbalimbali, balau nufusi, ni balaa la nafsi. Katika maradhi yote ugua, lakini kuna balaa jingine, kuna ugonjwa wa nafsi. Laqad asbahat an-nufusu, nafsi za Waislamu zimepambaukiwa na asubuhi, shahihatun bil khairi, zimekuwa ni bakhili wa kheri, hazitaki nafsi kufanya kheri yoyote. Ama hapo ni pala pakubwa zaidi. Wabtaadat, na zikajitenga mbali nafsi, an manhajillahi, kutokana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Bainama alhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yaqul, wakati mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema satakunu fitanun, tahadharini, nikiondoka mimi duniani itatokezea fitna kubwa duniani. Qala Aliyun radiyallahu anhu, hapo Saidina Ali akamwambia Mtume, famal makhraju fiha ya Rasulallah, wakati fitna imetokezea nini cha kutokea kwenye fitna hiyo, tufanye nini? Qala, Mtume akajibu, kitabullahi, ni kukimbilia kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mjue kwamba sisi asingetufika haya isipokuwa tumekiacha hichi. Mrejee ndani mle, mchunguze, mpite kurasa baada ya kurasa, aya baada ya aya, neno baada ya neno, harfu baada ya harfu, mpaka mtambue kwamba kosa letu liko hapa. Basi hiyo ndio dawa yake. Nafsi za Waislamu zimekuwa na choyo, nafsi za Waislamu zimekuwa bakhili kufanya kheri ya aina yoyote, zinahusudu shari, zinahusudu balaa, zinahusudu kuangamia. Inna amwala al-arabi, hakika mali za Waislamu katika maeneo ya Arabuni, huko Mwenyezi Mungu ametandika kwenye ardhi mali kubwa sana ya petroli. Yatahakamu fiha athriyau wa umarau, wanaichezea na kuitumia wale tu peke yao wenye mali matajiri na viongozi wakuu wakuu. Wala yasiruna biha, na wala hawendi nayo mali ile, fi tariqi almustaqimi, katika njia iliyonyooka. Wanaharibu katika ardhi, kuharibu kukubwa, na wao ni dhamana, wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwatupia macho Waislamu dunia nzima. Wakatandikiwa katika ardhi yao petroli, hawaijui itokako, haina kima cha wingi wake. Wanakatazana mpaka namna ya kuitoa kwenye ardhi, wanakatazana, tusitoe kwenye kiwango kikubwa, tutaangusha biashara. Wanakatazana. Kuna baadhi ya nchi zinaweza kutoa kwa siku moja pipa milioni 2 kwa siku za petroli, pipa milioni 2 kwa siku moja, sio kwa wiki, sio kwa mwezi, pipa milioni 2 za petroli kwa siku. Zaka yake ni kidogo mno, ni khums, ni 1 juu ya 5 ya milioni 2, basi imekwisha. Laitani ingelikuwa zaka yatolewa wa nchi ya nchi moja tu kwenye namna moja tu ya mapato, petroli tu, basi asingepatikana katika ardhi hii duniani Muislamu yote mwenye njaa au anakwenda uchi au hana mahari ya kuolea akishafika umri wa kuoa au hana pa kumweka mke, isingepatikana abadan. Lakini wameharibu Waislamu sana, wanafanya fujo kubwa sana, wanakwenda kabisa kabisa katika batil. Sasa hivi michezo ya futboli imewachukua mpaka mashekhe wa Kiislamu Arabuni huko, ni kununua wachezaji na kustawisha vilabu, pesa zinakwenda namna kama hiyo, na kuagizia makocha wa kufundisha mipira kutoka nchi za magharibi na mashariki, wanawalipa kwa idadi ambayo wanaweza kuingia wazimu ukitajiwa. Na Waislamu katika dunia hawana hata maji ya kunywa, maji safi ya kutia tu katika kinywa chao wakamshukuru Mungu. Hawana maji ya kunywa Waislamu, cha kuvaa hawana. Famaa alghina alfahish, basi pamoja na utajiri huu uliokuwa mchafu, ndani yake maneno machafu, matendo machafu yanafanywa kwa mali hiyo. Almawjudu inda baadhi alarabi, ambao unapatikana kabisa mbele ya wenyewe Waislamu Waarabu wenye petroli.
Ya'lamu Allah, wallahi Mwenyezi Mungu anajua wao wanafanya uchafu katika ardhi, basi Mwenyezi Mungu anajua anna hulaka malayin, kwamba katika sehemu nyingine ardhi kuna mamilioni minal muslimina, ya Waislamu, la yajiduna alghidhaa, hawapati hata chakula chao cha kila siku. Hali mtu kikawaida kwamba anakula chakula cha ukitaka mwenyewe, hasa duniani Waislamu wengi hawana hivyo, hawana watu kula wakaa nne, hawana hiyo. Mlo mmoja tu, huo mlo mmoja huo unamsemesha mtu uongo. Mlo mmoja huo unamfanya mtu awe mwizi. Mlo mmoja huo kupata kwake ni kwamba akikopa halipi tena, kwa ajili ya kupata mlo mmoja tu. Na mlo wenyewe si kama anachagua kwamba ninakula nikitakacho kwenye moyo wangu, la, kilichotokezea tu, kikipendeza katika nafsi yake, kikichukiza, kama wanawe watakula nyumbani au hawatakula, ni kwamba hivyo ndivyo ilivyotokezea. Na baada ya mlo mmoja huo mpaka siku ya pili, na kwa tabu unapatikana binafsi ya vitamins zinakosekana katika mwili wake. Hatimaye baada ya muda fulani utasikia kasibika na maradhi kadha, kasibika na maradhi kadha, macho yake kawa hivi, mashikio yamekuwa hivi, miguu imekuwa hivi, kwa sababu hakuna mlo unaoweza kustawisha mwili wake. Wa idha wajadu alghidhaa, na kama watapata chakula Waislamu hawa, la yajiduna alkisaa, hawapati kivazi. Kama atamiliki mtu kula sawa sawa, basi ujue kivazi chake nampa tabu. Anaishi kwa kauka ni kuvae, sikuwa naofua nguo zake, inabidi ajifungie mlango chumbani, maana yuko uchi. Ukimpigia hodi anazungumza na wewe yuko chumbani, je, unasemaje? Basi ndio hivyo bwana, njoo halafu njoo kesho. Kumbe yuko uchi mwenzako, hawezi kukabili kutoka nje barazani pale kuzungumza na mtu, yuko uchi, anangojea nguo zikauke. Hakadha mambo hayo ni kunga, haya ni siri kubwa sana. Kuna baadhi ya watu maisha yao yanakwenda hivyo hivyo, bahatisha bahatisha tu. Wa idha wajadu lkisa, na kama watapata kivazi, la yajiduna alghitaa, hawapati cha kujifunikia usiku, angalau baridi hawana. Kama atapata mtu kidogo nguo ya kutandika hivi, basi ya kujifunikia hana. Wa idha wajadu alghitaa, na kama watakuwa nayo hiyo ya kujifunika, la yajiduna, hawatopata addawaa, dawa ya kutibu maradhi yao. Sasa mtihani unakuja katika maradhi sasa. Binadamu sasa hivi asijakaumwa we, hii kucheka kwake na kwenda kwake na kwenda msikitini, na hii ni kwamba mzima tu. Yakija yakimtokezea maradhi sasa hivi balaa kubwa. Maana sasa hivi dawa pesa mkononi, na sio pesa kidogo, pesa za kumwangamizia kila kitu chake, akiba yake yote. Hakadha mpaka ile kumpata daktari ambaye kaajiriwa pahala analipwa kwa kazi hiyo, ile kumpata daktari kwamba amtizame tu, dawa atanunua mwenyewe, ile kumpata daktari tu basi itabidi mfuko wake wote utoboke kwa kumpata daktari ambaye kahusika na maradhi yake, ile kumtizama tu, kisha baadaye amwandikie dawa akanunua mwenyewe. Basi kumpata daktari pia ni vita vikubwa, vita vikubwa. Sikwambii tena kutibiwa tena na dawa na ghasia, kumpata daktari mwenyewe ambaye tayari yeye hapo alipo ana mshahara maalum, analipwa kwa kazi hiyo, basi kumpata mnyonge wa Mungu kazi kubwa. Sasa hivi Mwenyezi Mungu tumuombe hivi hivi tu, atupe afya tu hivi hivi. Afya ni katika mali kubwa sana sasa hivi duniani, kwa wanyonge, kwa watu wa chini, afya ni katika mali kubwa. Ukijiona una afya, muabudu Mwenyezi Mungu sana. Ukijiona una afya, Mwenyezi Mungu mtaje sana, muombe sana, kwa sababu unayo mali kubwa sana kuliko mali zote. Na utayaona hayo, utayagundua hayo wakati kiungo chochote kile katika mwili wako kina kasoro. Sasa hapo ndo utaanza kuona do, kumbe afya yangu ilikuwa ni mali kubwa sana. Na utakapomsikia mwenzako anaumwa, wallahi fanya juhudi, fanya juhudi ya kumwendea.
Kama mwenzako anaumwa, basi ujue kwamba janga limemwangukia na ana mtihani mkubwa. Kuumwa leo sio maskhara tena, wakati unamtupia jicho shota kumtizama, kama kipo chochote tia mkono mfukoni, akhi, mwachie. Maana mpaka ile glove ya kuvaa daktari ili kumchekia chekia mambo yake, basi tabidi akainunue glove nayo nobe pamba akainunue, hata gozi ile ya kufungia kidonda akainunue mwenyewe, mpaka sindano ya kudungwa akainunue mwenyewe, na bomba vile vile akanunue mwenyewe, kila kitu akanunue mwenyewe. Kwa hivyo ukisikia mtu anaumwa sasa hivi, basi ujue kapata mtihani mkubwa. Fanya hima ya kumpitia, kumwendea, na ukifika pale, kwa hakika kama unacho chochote tia mkono mfukoni, umwachie mgonjwa, itakuwa umefanya moja katika ibada kubwa sana. Au umempelekea angalau vijigenderi hivi, chungwa hivi, chakula hivi, chatunu hivi, hapo alipo roho inamtoka, anatamani hicho tu na hakivumbui. Huna kitu kabisa kabisa, basi usiache kumwita Mwenyezi Mungu amponeshe, muombe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ana janga kubwa sana kuumwa leo. Kwa hivyo wa idha wajadu alghitaa, wakipata nguo za kujifunikia Waislamu hawa, wakati Waislamu wengine duniani mali wanaitumia vibaya, binafsi ya kule kuitumia wafanyie nini hawajui, namna ya kuifanyia hawajui. La yajiduna dawaa, hawapati dawa. Ma hadha, haya ndo mambo gani tena? Au ndo tuseme hal wasalna ila almarhala, au ndo tumeshafika kwenye ile point, tushafika kwenye kile kituo allati qala fiha Allah, kituo ambacho Mwenyezi Mungu amekitaja, au tushafika kwenye kituo hicho. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, sisi tutapotaka kuangamiza kijiji, ndo kituo chenyewe sasa hivi, au tushafika hapo sasa tayari sisi ni kuangamizwa. Maana Mwenyezi Mungu amesema wa idha aradna an nuhlika qaryatan, wakati ukifika sisi tukitaka kuangamiza kijiji chochote kile, amarna mutrafiha, huwaamrisha wale waliostareheshwa, huwaamrisha sisi kwamba waache kufanya fujo, waache kutumia mali ovyo, huwaamrisha watazame wanyonge, tukitaka kuamrisha kijiji. Lakini waliostareheshwa wanakataa amri hii, matokeo yake fafasaku fiha, wao hufanya fiski, hufanya uchafu ndani yake. Ama hapo tena fahaqa alaiha alqawlu, huthibiti juu ya kijiji hicho tamko la adhabu. Fadammarnaha tadmira, tukakiangamiza muangamizo mkubwa sana. Hicho ndo kituo ambacho Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an amekitaja. Ukifika wakati anataka kuangamiza vijiji, basi Mwenyezi Mungu husema nao wale kwa njia yoyote ile, huwapa onyo waliostareheshwa, wenye mali huwapa onyo. Na amarnahum bimadha, hapa kwenye Qur'ani ikasema Mwenyezi Mungu amarna mutrafiha, na mbele yake kuna fafasaku fiha. Asiyejua hikma na balagha za Qur'ani zinavyokwenda anaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisha wafanye fiski, halafu anakwenda kuwaangamiza. Na waangamizia nini? Na akawaamrisha yeye. Utaona kama kwamba ile Qur'ani imekuja na aya amarna mutrafiha fafasaku fiha, tumewaamrisha waliostareheshwa basi wakatekeleza jambo tuloamrisha, yani wakafanya fujo. La, amarnahum bimadha? Amarnahum biladli, tumewaamrisha wafanye uadilifu, wal ihsani, na mazuri, wa itai dhil qurba, na kuwapa msaada jamaa zao wenyewe wa karibu. La yaqulanna ahadun, asije akasema yoyote, kaifa yaamuruhum, vipi Mwenyezi Mungu anawaamrisha watu, thumma yudammiruhum, kisha anawateketeza na waangamiza. Atadri ya akhi, je, unajua ndugu yangu, bima amarahumullahu, kwa jambo gani Mwenyezi Mungu amewaamrisha? Inna Allaha la ya'muru bil fahshai. Kwanza kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amejivua, haamrishi machafu. Kwanza jambo hilo. Innal ayata alkarimata, hakika aya tukufu, qalat, Amarna mutrafiha, tumewaamrisha waliostareheshwa humo, fafasaku fiha, basi wakafanya fiski ndani ya miji hiyo. Walam takul amarna mutrafiha an yafsuqu fiha. Ama kwenye Qur'ani hapa kingetumika chombo cha ala an, bila shaka ingekuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wafanye fiski. Manake an tafsiri yake inakuwa tumewaamrisha kwamba, au tumeamrisha an, yani kutenda kitu kadhaa kadhaa, lakini imekuja pale bilfai fafasaku fiha. Ama ingelikuwa Qur'ani imekuja na maneno amarna mutrafiha an yafsuku fiha, basi naam, tayari ingelikuwa amri ya Mwenyezi Mungu kwamba wafanye fujo. Wa illa, na kama si hivyo, lakana al-amru huna amra al-fisqi, hapa amri ingelikuwa ni amri ya fiski moja kwa moja kwamba amarnahum an yafsuku fiha. Wa innama qalat, lakini Mwenyezi Mungu amesema amarna mutrafiha fafasaqu fiha, yani wa bima yaamuru Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu kaamrisha nini? Katika aya nyingine anasema inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Mwenyezi Mungu cha kuamrisha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha, na kukataza, anakataza anil fahshai, machafu ya zinaa na liwati na kila aina ya machafu yaliyohusu aibu za nyuchi nyuchi. Wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, anaamrisha matatu na anakataza matatu. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, matatu anaamrisha kwenye aya hiyo. Wa yanha, na anakataza matatu vile vile, bil fahshai wal munkari wal baghi. Haya yaidhukum, anakuonyeni la'allakum tadhakkaruna, ili mpate kuonyeka. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kumaliza maudhui hii ambayo imekuja katika wakati baada ya kumaliza watu siku za musimu wa kuchuma amal katika mwezi wa Ramadhani, huenda watu wakapoteza wakati wao bure wakati walipotengenea vizuri kwa siku chache, wakadhani kwamba anatakiwa mtu aishi vile kwa siku zile tu, siku nyingine arejee tena katika mambo yake vile vile. Kwa hakika aondoshe matumaini, ile funga yote imepotea, mambo yameharibika, na sasa anarejea tena vile vile katika shida zake vile vile. Ni kwamba alipotoka kule alikuja na matumaini, nafsi yake imesogea kwa Mola wake, amekuwa akiishi vingine kabisa. Kitakiwacho ni kwamba adumishe ile maudhui ile tumeileta makusudi kwa sababu ya asabru wal faraj, subira na faraja. Na subira amestahamili sana mtu katika Ramadhani, kastahamili mambo ambayo hayastahamiliki, mengine ni halali yake na kayastahamilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna anomuona. Yani mtu kama ataka kitako pahala ajifungie milango hivi, nani anajua kaka la biriani bwana, na kajiburudisha kwa majuisi, kwa masoda na hivi na hivi, akitoka nje yeye kafunga ndio kama watu wengine, na anaweza kujifanya karegea sana, na anaweza kusema kwamba leo saumu kali mno, na watu wakamsadiki, na kumbe kajishajishibia. Nani anajua? Ni kwamba kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, nafsi yake ilimfanya asubiri mpaka halali yake. Kule kula ni halali yake mtu, mkewe ni halali yake, lakini kamstahamilia mchana Ramadhani, hathubutu kumtamani. Subira ile kwa hakika ina faraji, ina faraja. Kwa hakika anatakiwa mtu aendelee tena kusubiri zaidi katika kila alokatazwa na Mola wake, hata kuiendea ibada vile vile atakasubira. Sheti usubiri ndio ufanye ibada. Kama huna subira ufanye ibada, taka ustahimilivu mkubwa. Kuepukana na maovu ataka subira kubwa. Kama hana subira mtu hawezi kuepukana nayo, tajishukia na zama tu. Kwa hivyo baada ya kumaliza maudhui hii, Sasa tutakuwa tunaendelea na mfululizo wa darsa kuhusiana na mambo ya hija. Tumekabiliwa na siku ambazo wenzetu karibu hivi katika mwezi wa Dhulqaada wataondoka hapa kwenda Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kwa ibada kubwa mno. Tegemeo letu ni kwamba hawa wanapokwenda mahala kama mle, wanakwenda kuitafutia mpaka baraka nchi yao.